Betty Bayo had three kids. And why people are debating about these particular three kids? Kwa wale watoto wote watatu wa Betty Bayo, si tunajua Sky Victor, tunajua Dani, but the third kid sisi hatumjui and we have no any particular business about it. Kwa nini watu wanaleta fujo wakati Betty Bayo anaambiwa wako na watoto watatu? Wengine wanasema that is bullying. Ukiambia mtu ako na watoto watatu umembully. My guys, ai, nyi hamuoni kaa kuna kitu inafichwa? There is a lot of gaps. Ukifuatilia story ya Betty Bayo hadi venye alikufa, you'll be surprised. Ati aliachwa upstairs, tena alikuwa kwa hospitali, tena unasikia simu ilizimwa, unasikia tena alikosa 260,000 ili aweze kuadmitiwa kwenye kitanda cha ICU. Alafu tena wanasema ati walikuwa wanataka kumtoa AAR private hospital wampeleke Kenyatta Hospitals. My guys, tukitumia hata ile ka knowledge kidogo tunajuanga, si tunajua hivi, the best hospitals it is not Kenyatta Hospital, it is Karen Hospital. Tunajua hivyo, the best hospital zinakuanga private hospital, lakini hapa tunachanganywa. Yeye alikuwa anataka apelekwe Kenyatta because Kenyatta kukopoa. Tena ukifuatilia story unakuja kuambiwa Kenyatta inakuanga congested sana huko, hata heri uende hospitali ingine, lakini usiende Kenyatta because kuna kwa kumejaa aje hivi. So my guys, it is so hard to believe and trust these particular peoples. Where are the information coming from? Welcome back. This is Eve Media Kenya. Watu wangu, today it's on Monday, 17th November 2025. As we are recording this particular episode, saa 8 na dakika 40. Right away kutakuwa na memorial ama candle lighting pale kwa kanisa ya Pastor Kanyari pale panajulikana kaa Njiru. My guys, udaku ni mingi, kelele ni nyingi na mastori pia ni nyingi. That's why Tony is here from Eve Media Kenya to inform you. So my guys, Betty Bayo and Pastor Kanyari, for those of you who don't know this particular story, walikuwa wameoana for 10 years then wakaachana, na wakati waliachana walikuwa na watoto wawili. Kulikuwa na Sky Victor, ule msichana mkubwa 14 years right now. Kulikuwa na Dani who is 7 years right now. My guys, shida hata iko hapo. Watu wanasema after waliachana Kanyari, Betty Bayo aliendelea akasema, I'm not going to stay single. Lazima nitafute one particular boyfriend, a boyfriend who will take care of me as I am, because kama nakula na shiba, joto ni nyingi. I don't need the AC. Mi sitaki fan ya kupuliza hewa. No, I need a boyfriend who will take care of me, but I need a husband so that we can move in. Tash aka Gitau wanamuita mzungu mweupe. Sasa mi najiuliza kwani kushawahi kuwa na mzungu mweusi? Juu huyu anaitwa mzungu mweupe. Okay. Wanapenda tu kumuita mzungu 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 mzungu. Okay. Tash the mzungu ako hapa. They were in a marriage. A good marriage which is legal. Hata pale ukienda kwa koti iko legal. Walikuwa wameoana for 5 good years, miaka 5. There was no kid that was shown from that particular whole marriage. So I can generally say that wao waliona because of companionship. Remember this, Gitau aka Tash alikuwa ametoka from a certain relationship ambapo bibi yake alikuwa amekufa. So it is quite a sad story. Finding a man ametoka kwa marriage moja, bibi akakufa, coming into the second marriage ambao alikuwa na Betty, Betty akakufa. It's quite mysterious. Na ukifuatilia fuatilia kwenye udaku, watu wanasema it is called a red thigh. Kiero gitune. That is what a lot of Kikuyu are saying about it. Kiero gitune. I don't know what it means.
I think inamaanisha mwanaume wa mikosi, but I don't want to see it in that particular way because sasa nyinyi mnataka kuchafuria Tash jina. Mimi sitaki tuende to that particular whole direction. No, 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 no. I am going to give you the information. Kuna artist wakiongozwa na Shiro wa GP, Jane Muthoni, alafu msanii wenu ambao mnampenda Lois Kim. Jana walifanya ka video wakasema Shiro wa Okrad. Okay, there is this particular lady by the name Shiro wa Okrad who is a YouTuber, anafanyanga vlogs criticizing the community and exposing this particular artist. Aliweza kufanya video akasema Betty Bayo had 3 kids. Alafu wakati alikuwa na jijustify alisema, sio mimi nilisema, it is Betty Bayo who was the time he was alive, she was alive. Aliendanga akafanya interview na mzee mmoja anaitwa Kamotho, the controversial Kamotho. Sasa hii story itakuwa story juu ya story. Do you know Kamotho? Kamotho ni yule bwana ya bibi yake, ule bibi ambaye anaitangwa Kamothos. Yeye nakaa ka story ya wajinga na waelezea. Okay. Maybe sijui kuexplain. Mnajua dem fulani anaitwa Nyawira. Nyawira Kamotho. Huanga anashinda hapo kwa madrama na Pastor Kanyari. And that particular Nyawira want to be married by Pastor Kanyari himself. Unamjua? She is a TikToker. His whole family is about TikTokers. Wanakuanga na drama like 8 years ago walikuwa in a Citizen News. Venye walikuwa hiyo familia inapigana mangumi. Kwanza kuna mmoja alikuwa anapigana taekwondo. The same Nyawira. At that particular time alikuanga na kiremba. Okay, that particular story looks so long. But huyo sasa Kamotho, huyo ndiye alifanywa interview na Betty Bayo. Betty Bayo akasema, I have 3 kids and right now I am married. Alikuwa na refer to nani? To Tash. So for your information umejua hivyo. So Shiro wa Okrad was referring to that particular whole story. Akisema, that is what I know. But people, artists, including Ngaruiya Jr., the king of Mugithi, imagine wote walikuwa na defend, wanasema, Shiro wa Okrad, hata kaa uko America, stop kiherehere. Hatutaki this particular kiherehere of yours. Unaenda unakaa dakika mbili tatu unasema, I know about this particular information. But my guys, if there is a third kid, where is the problem? I don't know why people are making a big deal of that particular information. Wanasemanga mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka. Even if it is misinformation. Mtoto ni baraka, my guys. Tena, kako na mtoto watatu, shida iko wapi? Mi sioni shida. My guys, that particular whole story tutaimalizia very soon. See you in the next episode. But coming soon, let me try to inform you of what I'm going to bring to you. Kanyari has said that I am going to break the bank. Why? See you in the next episode.